A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyi adh-dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Yaqulu rabbuna fi muhkami kitabihi al-majid: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tumo katika siku ya tano ya mazungumzo yetu kuhusu amani kwa mtazamo wa Kiislamu. Tumeona katika vipindi vilivyopita maana ya amani, chimbuko lake, lakini vile vile tukaona baadhi ya maadui wa amani, ambapo tulisema adui mkubwa ni hali ya kutokuwepo kwa uadilifu katika jamii, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma mitume wote kuanzia Adam alayhi salam mpaka mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili wafanye kazi moja tu, liyaquma an-nasu bilqist, ili watu wasimamishe uadilifu katika jamii. Uadilifu ukisimama, hakuna nafasi ya kutokuwepo kwa amani, kwa sababu utaleta utulivu. Na maana ya uadilifu ni pana, si maudhui yetu, lakini tosheka tu na maana ya kule kuweka kila kitu mahala pake panapostahiki. Kama ni maneno kuyazungumza mahala pake panapostahiki. Kila jambo lifanywe kwa namna linavyostahiki kuwa liwe. Ndipo tukaona kwamba tukizungumza njaa na umaskini namna unavyochochea kutokuwepo kwa amani, tunazungumza njaa na umaskini unaosababishwa na kutokuwepo kwa uadilifu. Uadilifu katika mgawanyo wa rasilimali, wachache wenye nguvu na mabavu wanapewa zaidi au wanachukua zaidi. Leo hii katika nchi zetu ardhi zimekwisha, na wananchi wa kawaida wanapopita wakaona mapori wanadhani ardhi bado ipo, lakini wale wenye mabavu na uwezo na vifua vipana wameshazikumbatia ardhi zote zile. Hawakuruhusu hata uzalishe wewe, japokuwa na wao vile vile hawazitumii kwa uzalishaji. Wafugaji na wakulima wanapambana kwa sababu ya resource kama ardhi, kila mmoja anataka aitumie, hatimaye wanapambana na kuuana. Watu wanakwenda mbio kutafuta mali na utajiri kwa sababu ya umaskini. Kwa hivyo wanapewa fikra potofu na imani potofu za kuua binadamu wenzao na kuchukua viungo hivi kwamba wataweza kupata mali na hatimaye kuondoa umaskini. Kwa hivyo umaskini tuliozungumza. Lakini jengine baada ya umaskini ambalo vile vile linaingia chini ya dhana ya kutokuwepo kwa uadilifu katika jamii ni suala la ubaguzi ambalo tulilizungumza katika kipindi chetu kilichopita. Ubaguzi kwa misingi ya rangi ya mtu, ubaguzi kwa misingi ya kabila lake, ubaguzi kwa misingi ya dini yake, ubaguzi kwa misingi ya eneo analotoka, na aina yoyote ile ya ubaguzi ni marufuku, ni haramu katika Uislamu. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, kwa nini? Litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Mafunzo ya Qur'ani yanasema Kwamba tumewaekeni nyie kuwa ni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili tu mtambuane. Huyu bwana katoka Asia, na kule Asia huyu bwana ni Mchina, huyu ni Mjapani, huyu ni Mwarabu, huyu ni Mwafrika, huyu ni mtu wa mahala fulani. Mpate kutambuana tu, iwe ni identity tu kwamba huyu katoka eneo fulani, ni mtu wa utamaduni fulani, lakini si kwa ajili ya kuonyesha ubora wa rangi moja dhidi ya nyingine, dini moja dhidi ya nyingine. Hata pale tunaposema mimi kama Muislamu, Uislamu ndio haki, sio lugha ya kwenda kuzungumza kavu namna hiyo kwamba wewe uko katika batil, mimi niko katika haki. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi aliwaambia wasiokuwa Waislamu, inna au iyyakum la ala hudan la ala huda au fi dhalalin mubin. Kana kwamba Mtume yeye hana imani kwamba yeye yuko katika haki, lakini approach yake ilikuwa ni ya kuappreciate imani ya wengine. Inna au iyyakum, ni sisi au nyie, ima sisi au nyie, la ala huda au fi dhalalin mubin, tutakuwa katika haki au katika upotevu wa wazi, ima ni sisi au nyie. Lakini hakusema moja kwa moja sisi tuko katika uongofu, nyie ni wapotevu. Kwa hivyo diplomasia na approach ya Mtume ilikuwa kwa sampuli hiyo. Kwa hivyo suala hili la ubaguzi tuligusia kidogo, lakini tufahamu kwamba ni tatizo la dunia. Nchi zilizoendelea mpaka sasa hivi, na tunasema kila mara zilizoendelea kwa sababu hazijaendelea kwa maana ya kuendelea binadamu. Kilichoendelea ni sayansi na teknolojia, lakini binadamu mwenyewe wa nchi zile hajaendelea. Bali tumeona maendeleo hayo yanamfanya kila anapoendelea anakuwa mnyama zaidi. Vyakula ambavyo ni artificial kila siku vinatengenezwa, vinamdhuru binadamu afya yake na makuzi yake na kila kitu. Sasa tunapozungumza kuhusu ubaguzi, ni kwa sababu ubaguzi huo una athari kubwa sana katika maisha ya kawaida ya binadamu. Si anayebagua tu si anayebaguliwa tu hatosalimika, lakini anayebagua vile vile hatosalimika. Hao mabwana wanaitwa wameendelea leo hii katika mambo ya mpira haya. Kila siku tunasikia habari za mchezaji ambaye ni Mwafrika au ni mweusi, namna anavyotupiwa ndizi, kwa maana ya kwamba nyani wanamkebehi, wanamtupia ndizi kama vile ambavyo wanafanya hivyo kwa mnyama kama vile nyani. Wanatemeana mate, wanaonyeshana dharau za nani. Haya ni mambo yanatokea leo hii kwa jamii za watu wanaoitwa kuwa wameendelea. Halafu nyie Waafrika vile vile baina yenu umdharau mwenzako kwa sababu ya rangi yake, kwa sababu ya nini chake. Huyu ni Mzanzibari, huyu ni Mpemba, anabaguliwa kwa sababu ya eneo alotoka. Huyu ni Mbara na huyu ni Mzanzibari, kuna kubaguana. Huyu ni Mchaga na huyu sijui ni Mpare, kuna kubaguana. Na huko nyuma ilikuwa kwamba hata ukaenda kuposa katika kabila jingine wanasema huyu si mwenzetu. Japokuwa sasa hivi kwa sababu ya ile dhana ya globalization, maingiliano yamekuwa sana, mambo haya yanaanza kupungua. Kwa hivyo Uislamu umekemea sana swala la ubaguzi. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi akasema, la fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa, hakuna ubora wa Mwarabu kwa asiyekuwa Mwarabu ila kwa ucha Mungu. Na kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala khalaqal jannata liman ata'ahu walau kana 'abdan habashiyan wa khalaqa an-nara liman 'asahu walau kana sayyidan qureshiyan. Mungu kaumba pepo kwa yoyote atakayemtii, hata kama mtu yule atakuwa ni mtumwa wa Kihabeshi. Na kaumba moto kwa atakayemwasi yoyote yule, hata kama akiwa yule anayeasi ni bwana mkubwa wa Kikureshi. Mtume alitaka kuvunja ile misingi ya ubaguzi, kwa sababu ubaguzi unasababisha kutokuwepo kwa amani katika jamii, si uadilifu. Kwa hiyo alilivunja hilo Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Mtume akasema katika hadithi maarufu, annasu sawasi, watu wako sawa bwana, ka asnani lmusht, kama vile yale meno ya kitana. Mfano mzuri sana aliopiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwa maana ya kwamba watu wote wako sawa, wa kiume na wa kike, Mwarabu asiyokuwa Mwarabu, mweupe asiyokuwa anatoka wapi, wako sawa. Kwa sababu meno ya kitana ili yaweze kufanya kazi yake nzuri ya kuchana nywele lazima yawe sawa sawa. Yasipokuwa sawa sawa, mawili yametangulia, yale ndio yatakayotangulia kuchana, hautoweza kuchana nywele zako. Kwa hivyo ili jamii iweze kukaa sawa sawa, ikae vizuri, maanake nywele hasa hizi za kwetu zimetengana, zimeachana, unazileta pamoja, zinafunika kichwa vizuri. Ndio maana ya kuchana, ni kuzileta pamoja zifunike kichwa vizuri. Jamii ili kuletwa pamoja, kukaa vizuri, watu wasiwe vifungu vifungu kama nywele zilizoshikana, ni kule kuhukumu kwamba wako sawa. Ule usawa utachangia jamii istawi vizuri, pasiwepo na makundi mbalimbali, pawepo na collective efforts katika kupigania mambo yao ya kimaendeleo, ya kiuchumi na mengine. Kwa hivyo leo usawa una maana hiyo, na hii hadithi ina maana usawa katika ubinadamu wao. Laqad karramna bani Adam. Aliposema annasi sawa sawasi, anakusudia kwamba wako sawa katika haki, haki za kimsingi wanazozaliwa nazo kama binadamu. Bila shaka ubora wa binadamu wanatofautiana. Yeye mwenyewe mtume ni bora kuliko watu wengine, na mcha Mungu ni bora kuliko watu wengine. Kwa hivyo tofauti hizo zipo, lakini usawa alokusudia mtume hapa katika ubinadamu wao, katika kuheshimiwa, kwamba ni mtu binadamu kaheshimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni khalifatullahi fil ardh. Kwa hivyo utaona kwamba misingi ya Kiislamu kama tunavyoona katika Qur'an inatufunza kwamba usawa, kutokwepo na ubaguzi ni jambo muhimu sana. Waislamu walipokuwa wakienda Maka, kwa sababu ukitizama misingi ya ibada za Kiislamu zinalenga malengo ya ujenzi wa kijamii, na katika hayo ni kuondosha ubaguzi baina ya watu. Kwa hivyo masahaba walipokwenda vitani au walipokwenda katika hija, kuna masahaba walikuwa wakijitenga, kuna Waarabu walikuwa wakikaa maeneo yao, kuna watu wa Yemen sijui wakijiweka katika mafungu yao nini. Ile hali ya kuwa kujibagua bagua hata katika hija na nini ilikuwa inaonekana. Mungu akaikemea, akawaambia thumma afidhu min haythu afadha an-nasu, kisha bubujikeni, nendeni maeneo walokwenda watu, msijitenge na watu, kwamba nyie ni watu wazito, watu wa kabila fulani, mkakaa maeneo tofauti na watu wengine, la. Kisha katika hija, ukiwa tajiri, ukiwa rais wa nchi, ukiwa sijui nani, ukiwa mweupe, ukiwa mweusi, ukiwa vyovyote utakavyokuwa, tukikutizama pale unafanana na wenzako. Utavaa mashuka mawili, hakuna nguo nyingine yoyote ile. Yale yale wanaovaa wenzako, utanyoa kipara kama wanavyonyoa wenzako, utakwenda mwendo wa kutembea, sio kupanda gari, maeneo ya ibada yanayotakiwa vile. Hutoruhusiwa kuvaa mapambo yanakutofautisha na wengine, hata perfume hutoitumia. Nyote mko sawa pale, kwa sababu Mungu anataka kuestablish hiyo concept. Kwa hivyo nyote mtakaa ni wanyonge katika sura moja. Hakuna masala ya kwamba huyu ni rais wa nchi atakuwa vile vile ulivyokuwa wewe. Hawezi kuvaa hata pete ya pambo. Kuestablish ile usawa. Tukija katika ibada kama swala, utakwenda, utarukuu, utasujudi, utukufu wako pale haupo, ni wa Mungu tu, na utakuwa sawa katika safu na wenzako. Sababu sote tunaunganishwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima sote tuwe sawa katika maisha yetu ya kijamii. Kwa hivyo Uislamu umejenga misingi hiyo kwa sababu inaleta amani katika jamii. Pakiwepo na ubaguzi, panakuwa na matatizo sana makubwa katika jamii. Sasa kabla hatujaendelea hapo, tuelezee kidogo aya tuliyoisoma mwanzoni, kwa sababu tunazungumza kuhusu amani. Tuhimize ile dhana ya amani, kwa maana ni mjengo wa ndani tulioanza katika kipindi chetu cha kwanza. Moja katika maswali yanayofaa kuulizwa hapa ni kuhusu Suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Hapo kwenye salamun hiya hatta matla'il fajr, Tunafundishwa kwamba Lailatul Qadri inapofika, inapoingia, usiku wenye cheo unapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mungu anasema basi salamun hiya hatta matla'il fajri, amani itakwepo mpaka kupambazuka kwa alfajiri. Nini maana ya amani iliyokusudiwa, usalama uliokusudiwa? Swali ni kwamba je, siku ile ya Lailatul Qadri, usiku ule mtukufu Lailatul Qadri, ina maana kwamba hakuna ujambazi wowote utakaofanyika duniani? Hakuna mauaji yatakayofanyika? Hakuna vurugu yoyote itakayofanyika? Ukifanya research utakuta mauaji mengi yanafanyika. Hali ya kutokuwepo na amani inatokea sana, bali maeneo mengine vita vinaendelea. Sasa ni amani gani iliyokusudiwa? Ni usalama gani uliokusudiwa? Mpaka alfajiri inapoingia kuna amani hiyo, kuna usalama huo? Ndio ile maana tulioanza nayo mwanzoni, kwa maana ya kwamba ikiwa mtu ana mahusiano, kaunga mnyororo wake mpaka kwa Mwenyezi Mungu katika usiku ule, kwa maana ya kwamba ile ittisalu, mawasiliano na Mungu ni makubwa sana, makubwa sana katika Lailatul Qadr. Dua, kukesha usiku, tahajjud, qiraatul Quran, anasoma Quran ana nini, anamlilia Mwenyezi Mungu madhambi yake nini, anatubu usiku mzima amekesha. Kila anapomsogelea Mungu karibu, ndio kila anapopata amani zaidi. Ikifika alfajiri, umemaliza salati alfajiri na ulikesha, Allahu akbar, pale ndipo unapoiona amani. Unajisikia umefanya jambo kubwa, unajisikia raha, unajisikia kama vile Mungu tayari kishakuwa rafiki yako. Upole unaingia, unajihisi kwamba mashaallah, nilikesha jana, alhamdulillah. Nafsi yako inakupongeza, inakupongeza. Mizigo ya mawazo na chuki na nini yote umeshaitua. Ile ndio amani ya kweli. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Lakini si mambo ya kwamba hamna vita, hakuna mauaji, hakuna ujambazi, la, hayo yote yapo. Kwa hiyo amani ni ile unaoijenga we. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, namna ulivyojibadilisha wewe mwenyewe Mungu akakusindikiza katika hiyo, katika sifa hiyo. Kwa hivyo unaishi katika amani ile hata matla'il fajr, kwa sababu ya ile ittisal, yale mawasiliano makubwa uliyofanya na Mwenyezi Mungu. Sasa katika hali kama hiyo, tufahamu maana halisi ya amani na namna gani na wapi naanza. Turudi katika masala haya ya maadui wa amani ambao tumezungumza kuhusu ubaguzi. Sasa hili lina ya kusemwa. Kwa sababu gani? Uislamu leo hii duniani unatuhumiwa kwamba Uislamu ni dini ya kibaguzi, kafiri hana haki, kafiri huyo auawe, takbir, Allahu akbar, tunaua makafiri. Sio lugha ya Kiislamu, tunauchafua Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameishi na Wakristo, ameishi na Mayahudi. Hakuishi nao tu kama jirani nyumba nyumba, ameishi nao kwamba yeye ni rais wa dola, alafu katika dola lake kuna wananchi wake ni Wakristo, wananchi wake ni Mayahudi. Ndivyo alivyoishi Mtume jamani. Hiyo ni historia ya Kiislamu. Na waliishi kwa amani kiasi kwamba Waislamu wanatoa zaka, wanatoa khumsi, wanatoa sadaka mbalimbali za kwa ajili ya kuiendesha dola ya Kiislamu. Wao ikawa kwamba lazima wawekewe na wenyewe kodi ambayo ilikuwa ni jizia, wakawa wanatoa na wao, kwa sababu hawana zaka, hawana nini, na dola inahitajia, mamlaka inahitajia gharama kuendeshwa, kuna maskini wanatakiwa wasaidiwe, kuna mipango ya kijamii inatakiwa ifanywe. Wao hawezi kukaa bila kutoa tu, kwa hiyo wakawekewa na wao jizia. Sasa wewe unasema nini kuhusu jizia? Kwa sababu hawa wasiokuwa Waislamu wako katika mafungu, ndio tunafundishwa hivyo katika akida zetu na fiqh yetu. Kama ni wale wasiokuwa Waislamu na ni muharibun, wanapigana vita na Waislamu, ni maadui wa Waislamu, hukumu yake ni tofauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia man i'tada alaykum faman i'tada alaykum fa'tadu alayhim bimithli ma i'tada alaykum, akikufanyieni uadui mtu mfanyieni, kwa maana anakuueni. Mungu anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din.
Walam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mungu hakukatazeni nyie kuwafanyieni uadilifu wale ambao hawakuwaueni, hawakuwatoeni katika miji yenu, hawakuwafanyieni dhulma kwa sababu ya imani zenu kwamba nyinyi ni Waislamu, wakawadhulumuni. Kwa sababu kuna wale waliowadhulumu Waislamu kwa sababu ya ubaguzi wa kidini. Kwa hivyo hawa hawajafanya hilo. Kwa Mungu anapenda waadilifu. Fanyeni uadilifu kwa hawa watu, si Waislamu lakini wafanyeni uadilifu. Lakini mwanzoni alisema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah falawla daf'u Allahi an-nasa ba'dahum biba'dhin lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajidu yudhkaru fiha ismullahi kathira wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Mwanzoni kasema Mungu udhina lilladhina yuqata, wameruhusiwa wale ambao wanapigwa vita, wanauawa kwa sababu wamedhulumiwa, biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na Mungu anaweza kuwanusuru. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin, ambao wametolewa katika nchi zao, miji yao pasina haki. Yaqulu rabbuna Allah, eti kwa sababu wamesema Mola wetu mlezi ni Allah. Kwa hivyo wamedhulumiwa, wamebaguliwa kwa sababu ya imani. Kisha Mungu anatupa kaida, falaula daf'u Allahi nnasa ba'dhuhum bi ba'dhin. Ndio tukasema kwamba vita vinaweza vikawa lengo lake ni kuleta amani, na kweli vikawa ni resolution, ikawa ni solution ya amani. Kwa hivyo Mungu anasema falaula daf'u Allahi nnasa, lau kama sio kuwepo na sunnatu tadafu, kwa maana ya kwamba mmoja kumzuia mwingine katika jambo, basi hata misikiti, makanisa, mahekalu yasingebaki. Lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatu wa masajidu yudhkaru fiha smullahi kathira. Misikiti isingebaki, mahekalu yasingebaki, makanisa yasingebaki. Lakini kwa kuwepo na ile sunnatu tadafu ambayo ndio inaleta uhai, uhai uweze kuendelea. Ardhi ikitaka kumea, mbegu iliyopandwa lazima ipasuke. Kule kupasuka si kila mara kupasuka kwa ardhi ni kubaya, la kupasuka ni ili iweze kumea. Mama ili ajifungue lazima apate yale maumivu ya uzazi, afanyiwe pengine upasuaji, lakini baadaye anazaa, watu wanacheka, anajifungua, watu wanatabasamu, wanafurahi, wanalia machozi ya furaha. Lakini ile sunnatu tadafu lazima iwepo. Kwa hivyo kheri mara nyingine imejificha katika matumbo ya shari. Sasa Mungu anasema huyu ambaye sio kafirun muharibun, si adui yako, hakupigi vita, si adui yako huyo, hata akiwa ni Mkristo, hata akiwa ni Yahudi. Kuna Mayahudi wangapi leo hii Majudaist ambao binafsi nimewahi kupata mwalimu ambaye ni katika Majudaist na ni rafiki yangu, alikuwa kuliko hata wanafunzi wengine, na mpaka leo hii tuna relation kwa sababu ni mwanasheria katika mambo ya kisheria, lakini ananieleza maandishi ya vitabu vyao, namna yanavyoafikiana na Uislamu na namna wanavyopinga mauaji ya Wapalestina. Ni watu ambao wanakataa dhana ya Zionism, uzayuni, wanakataa kabisa kwamba Yahudi popote atakapokuwepo duniani ana haki, ana wajibu wa kupigania dola ya Kiyahudi. Wengine hawana haki, yeye ndio ashabullahi almukhtar, lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Wanakataa imani hiyo, wanapinga uzayuni, si kwa sinema tu, si kwa kisiasa, wanapinga vilivyo kwamba hawakubaliani na dhana ya kizayuni. Sasa tukubaliane kwamba anaweza kuwepo mtu si Muislamu, lakini haina maana kwamba anapoteza haki zake zote za kibinadamu. Kwa hivyo Uislamu unasema hivi, wa in ahadun minal mushrikina stajarak faajirhu hatta yasmaa kalam Allah thumma ablighuhu ma'mana. Subhanallah. Mtume anaambiwa na sisi sote tunaambiwa, kwa sababu kanuni za Qur'ani ni khususiyatul mauridi la tukhassisul warida.
Haimhusu mtume peke yake. Alibratu biumumi lafdhi laysa biumumi sabab. Iyaka ani wasma'i ya jara. Mtume anaambiwa in ahadun minal mushrikina stajarak, ikiwa yoyote katika mushrikina kakuomba ulinzi. Mushrik mnatofautiana naye kiimani, lakini kaja kaomba ulinzi kwako wewe Muislamu, faajirhu, mpe ulinzi. Amri ya Mwenyezi Mungu yaktadhi alwujub, mpe ulinzi, lakini tumia fursa ile muhimu vile vile, hata yasmaa kalam Allah. Usimpe ulinzi tu aloomba, thumma ablighuhu maamana, mfikishe mahala pake pa amani, msaidie. Hatuamini Kiislamu kwamba mtu akiwa si Muislamu hana haki ya kumiliki, apokonye alichokuwa nacho, kwa sababu mwenye haki ni Muislamu tu. Ni dhana ya kibaguzi, haikubaliki katika Uislamu. Mtu atakayebagua kama tulivyoona wenzake kwa sababu ya kiimani, akishamaliza atahamia kwake. Ndio tunaona leo kuna Waislamu wanaua Waislamu wenzao kwa takbir, Allahu Akbar, anamchinja Muislamu mwenzake. Yule Muislamu anapochinjwa naye anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yeye anaamini amekufa shahidi, na huyu anayemuua anaamini amefanya jihadi. Muislamu anasema Allahu Akbar na wewe unasema Allahu Akbar, unamchinja na yeye anatoa shahada ili afe shahidi. Vipi hali hiyo? Ukatili wa sampuli hiyo ambao uko wazi leo hii kwa walimwengu wote, vyombo vya habari vinatuonesha namna watu wanaweza kuchoma binadamu wenzao wakiwa hai. Mambo ambayo wanatakiwa wasiokuwa Waislamu wajue kwamba ni hatari yetu sote, hatari kwa Muislamu na hatari kwa asiyekuwa Muislamu. Watu hawa ni kirusi. Kwa hivyo waliouliwa wengi Syria na Iraq na ISIS, wengi waliouawa ni Waislamu kuliko wasiokuwa Waislamu. Kwa nini mseme ni Waislamu wakati ambapo Waislamu ni waathirika, ni victims wa watu hawa? Familia, watu wamebakwa, wanawake wamechukuliwa, watu wamechinjwa mbele ya familia zao. Waislamu wamefanyiwa hivyo na mabwana hawa. Mungu atunusuru na shari hizo, kwa sababu vile vile tunaona nchi kama jirani inafikia vipi mahala mnaingia supermarket. Tizama taswira kama hiyo. Kisha mmoja mmoja anapita anaambiwa asome chochote katika Qur'ani. Kama hawezi kusoma Qur'ani maana yake si Muislamu, anauawa. Muislamu mwenyewe aliotoroka madrasa angeuawa kama hakuna waliouawa tayari. So hana Qur'ani yoyote ile. Moja hilo. Jingine, ile hali ile kisaikolojia, hata kama Qur'ani unayo itatoweka. Unapoona mwenzako anapigwa anakufa mbele yako, na wewe uko katika foleni na unangojea zamu yako ufike pale eti usome Qur'ani, ile Qur'ani inaweza ikatoweka. Sasa katika hali kama hiyo, unyama kiasi gani? Ni pepo ipi hiyo mloandaliwa watu kama nyie? Mungu hawezi kubariki vitu kama hivyo. Man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'an, atakayeua nafsi pasina nafsi, sio kisasi, au akafanya uharibifu katika ardhi, akaharibu maadili, kaua utu wa binadamu, ni sawa sawa na kuua na kuwa ameua watu wote. Na hili lilikuwa kwanza kwa Bani Israeli, waliandikiwa hilo, lakini ni hukumu ambayo ni jari kwetu. Kwa hivyo suala zima la ubaguzi lina mchango mkubwa sana, kama tulivyosema, tofauti ya walionacho na wasionacho namna gani inaathiri, na vile vile ubaguzi unaathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo chanzo cha umaskini kina athari kubwa, lakini vile vile suala zima la ubaguzi. Kwa hivyo ubaguzi haukubaliki. Hata nyumbani kwako ukibagua baina ya watoto wako unawanyima amani. Ukileta zawadi unampa mtoto fulani tu, hawa wanakosa amani wengine. Ukiwa na wake wawili unaelemea kwa mmoja, anakosa amani. Kwa hiyo amani kwa maana tulioielezea, ubaguzi una play role kubwa sana katika kuondosha amani katika jamii zetu. Kwa hiyo tufahamu kwamba nguvu ya dola peke yake haiwezi kuleta amani, bali matumizi ya nguvu si nyenzo muhimu sana ya kuleta amani, huwa Ni nyenzo ya mwisho kabisa inaweza kutumika katika masala ya kuleta amani. Hili tulielezea vile vile katika mazungumzo yetu yaliyotosha. Kwa hivyo tunahitajia participation, tunahitajia pawepo na ushirikishwaji wa wadau mbalimbali, stakeholders mbalimbali katika suala la amani. Na hakuna mdau muhimu kama kiongozi wa kidini, kiongozi wa kiroho anayeweza kuielezea maana ya amani sawa sawa akaifanyia kazi. Amani haipo bila kuestablish ethics na morals katika jamii, maadili na utu, ubinadamu na akhlaqi. Pale ndipo ambapo amani itakapopatikana. Tukirejea vile vile katika roho ya Uislamu, mjengo wa Uislamu, neno al-Islamu linatokana na usalama, linatokana na amani, linatokana na utulivu. Na Mungu hakuliteua hili juzafan randomly, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala deliberately aliamua kuuita Uislamu kuwa ni Uislamu. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, yeye ndiye aliyekuiteni hili jina tangu. Hii ni mila ya baba yenu Ibrahim, millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Na Yaqubu akahusia wanawe akawaambia, inna Allaha astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun, hakika Mwenyezi Mungu amekuteulieni, amekuchagulieni mfumo wa maisha. Huu mfumo wa maisha unaitwa amani, usalama, kwa sababu ya umuhimu wa dhana ya amani katika kujenga maisha ya watu. Kwa hivyo anawaambia wanaye, Yakubu anawaambia wanaye, fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msife ila nyie ni watu wa amani mliojisalimisha. Kwa hivyo unaipataje amani? Unapojisalimisha kwa Mungu, anakupatia vitu ambavyo vitakujengea amani ya ndani kwanza, na hatimaye maisha yako itakuwa ni kuestablish amani nje. Maana ya kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa Muislamu, unajisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu, unazipokea amri zake, unaacha makatazo yake, unakuwa na akhlaki za Kiislamu. Pale amani itatuama katika kifua chako na utavuja amani nje, kwa sababu kile kilichomo ndani ni amani tupu. Kwa hivyo kitakachotoka nje kitakuwa ni amani. Na hiyo ndio maana ya Uislamu. Hatuwezi tukakuona wewe ni Muislamu lakini sio agent wa amani, sio agent wa peace. Peace of mind, peace of soul. Hivi ni vitu muhimu sana katika kuestablish amani ya nje. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema, inna Allaha astafa lakumud dina, kupitia ulimi wa Yaqub, fala tamutunna illa wa antum muslimun waman yabtaghi ghaira alislami dina, ambaye atachagua mfumo wa maisha usiokuwa huu unaotangaza amani baada ya kumpokea Mungu, kujisalimisha kwa Mungu, hatokubaliwa huyo, kwa sababu hatoweza kuestablish amani. Lakini kinachosikitisha ni kwamba pale anapokwepo mtu si Muislamu, hajaamini Uislamu, lakini ana practice mambo mengi yanayosemwa na Uislamu, upole, huruma, upendo na kuendelea, alafu kuna Muislamu ambaye hana yale mafunzo ya Uislamu, hapo ndipo ambapo Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe atahukumu nini. Kwa sababu inatakiwa ifikie mahala tuone ile amani ya Uislamu katika maisha ya Waislamu. Mungu anaposema kumwambia Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma wewe Muhammad kwa jingine lolote ila iwe ni rehma kwa walimwengu. Alalamina ni nani? Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuhimidiwa kote ni kwa Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa walimwengu. Alalamina pameelezwa na mufassirun kwamba si binadamu peke yao, kwanza si Waislamu peke yao, hilo ijma'an. Kwa hivyo ni binadamu wote, lakini si binadamu peke yao, wanyama, wadudu na vingine vyote vilivyomo, ndege, wote wanaingia katika alalamin. Kwa hivyo mtume kumbe ametumwa kwa ajili ya huruma na upole na rahma kwa hawa, kwa vyote hivi. Kwa nini wewe huwi rahma lilalamina na wewe? Kwa hivyo mnyama ana haki gani? Uislamu unataka amani ya mnyama kabla ya amani ya binadamu. Tizameni tunapokwenda kuchinja sisi, Ni makruhi umchinje mnyama mbele ya wanyama wengine. Una mbuzi 10, unaanza wa kwanza, wengine wanatizama, wa pili, wengine wanatizama. Ni jambo makruhu katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu unataka wale wawe na amani, wasiwe katika hali ambayo si ya amani. Kana kwamba Uislamu unasema tunatizama hisia hata za mnyama, kwa sababu ni rahmatan lil alamin. Kweli tumehalalishiwa, lakini bado tujali zile hisia. Firauni ni mtu muovu, kila mmoja anafahamu habari zake, lakini Musa na Haruna wanaambiwa qula lahu qawlan layyina, mkienda bwana mkakutana naye mwambieni maneno laini, pengine anaweza akaogopa. Kwa hivyo lazima tuonyeshe rahma kwake. Ndipo itakapokuja mambo ya kuharibu misitu, kuharibu vyanzo vya maji, kuharibu ile ecosystem aliyoiweka Mwenyezi Mungu. Sio rahma kwa ulimwengu, ni kinyume cha rahma. Kwa hivyo tunatakiwa tusilifanye hilo. Sasa wewe lazima uwe ni agent wa peace katika jamii, uwe ni wakala wa amani katika jamii. Ndipo utakapokuwa Muislamu sawa sawa. Almuslim man salima au salima almuslimun, Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake watasalimika na shari ya mkono wake na shari ya ulimi wake, asiwajeruhi wenzake kwa ulimi wake. Ikiwa kuna salama, mtu hatishi, haonyeshi hofu kwa wengine, hiyo ni ishara ya kwamba wewe ni Muislamu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, anayemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya Kiyama, basi na asimuudhi jirani yake, ili jirani yake akae kwa amani. Hadithi ya Mtume kwamba ikiwa umepika chakula kizuri, kina harufu nzuri, umekarangiza, jirani wakaingiwa na harufu ile, usifanye hilo ila uwagaie na wao kidogo. Ndio Mtume anavyosema kwamba wewe umepika biriani yako, umekarangiza, wenzako wamepika ugali na dagaa, na mnaishi pamoja, harufu masaa mawili inaingia ndani, wanatamani kile ulichokipika. Mtume anasema usilifanye hilo ila kwa kuwagaia kidogo katika chakula. Sasa hii ina maana gani? Kwamba usiwanyime amani, usiwatie mawazo, wao hawawezi kupika kama hicho. Jitahidi na wewe, ongeza hata maji, uhakikishe kwamba wanapewa sehemu katika hicho chakula na wao wanapata. Peleka sahani, funika na nini, wapelekee kidogo, si cha kushiba, lakini kidogo na wao waonje, kama tunavyofanya katika mwezi wa Ramadhani ahyanan. Kwa hivyo haya ndiyo mafunzo ya Bwana Mtume ili kuleta amani. Ama ukafungua redio yako mpaka mwisho, wenzako hawalali, au ukaweka mziki mtaani pale bila kujali hisia za jirani. Ndio Uislamu una haki hata za njiani, haki za njiani. Mwenzako anataka kwenda mbio, umesimama mbele yake, wewe huna haraka zako, gari lako wewe unazungumza na simu. Mara nafasi iko mbele, lakini hata uende, mwenzako ana haraka, huendi speed, umemzuia. Akikupigia honi unamwambia pita juu, unamnyima amani. Kwa hiyo utaona masala ya kiakhlaki ni muhimu sana yazingatio, kwa sababu ndio chimbuko na source ya amani. Kwa hiyo kuna haki za njiani, usiblock njia watu kupita, ni haki yao wapite. Msikae watu njiani, mmekaa kundi watu watatu wanne, eti mnasalimiana mnazungumza, watu wanashindwa kupita pale. Hivi ni vitu vinatokea katika maeneo ya msongamano, tunatembea huku na kule, tunanyimana amani. Uislamu unakutaka hisia hata ndogo, uwe hasasa, uwe sensitive na wenzako, kuhakikisha kwamba huwakeri katika lolote lile, sawa sawa ni Waislamu au si Waislamu. Kisa cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambapo jirani yake Yahudi akimnyima amani Mtume. Tabani Mtume ana kifua kikubwa. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Mungu kamkunjua kifua kustakbil, kupokea mazito mengi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Kwa hivyo ameandaliwa tayari kiroho. Qumil layla illa qalila, asimame usiku afanye ibada nini, kwa sababu anaandaliwa kuwa strong.
Alam nashrah laka sadrak, je, hatukukunjulia kifua chako? Bila kuomba yeye, manake Musa ilikuwa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kaomba hilo akunjuliwe kifua aweze kustahamili uzito wa jambo, lakini mtume anaulizwa alam nashrah laka sadrak, ili aweze kustahimili yale mambo makubwa. Na akaandaliwa kwa ibada, akaambiwa inna sanulqi alayka qawlan shadidan. Kwa hivyo lazima ajiandae kiibada aweze kulipokea. Mtume alikuwa na kifua kipana, kaudhiwa na ikiwa takataka katika nyumba mlango wake, lakini yeye akikuta takataka anaziondosha anazipeleka mahala pake. Ikafikia siku haoni, akashangaa kuna jambo gani limetokea. Ikabidi mtume atake kujua kwamba kwa nini leo hakuwekewa takataka. Hatimaye akagundua yule anayemkera ni mgonjwa, akamtembelea, akampa pole, akamliwaza. Bwana yule akaathirika na bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaishi kwa amani baadaye na mtume kwa sababu alipokea mafunzo ya bwana mtume. Wangapi katika sisi leo hii tukikerwa tunaweza kustahamili? Wangapi katika sisi ambao tunaweza kumfanya adui kaannahu waliyun hamim, Qur'ani inavyosema kwamba ni adui yako anakukera, lakini unamfanya kama vile ni rafiki mpenzi wa karibu. Wangapi katika sisi leo hii wa idha khatabahumul jahiluna qalu salaman, kakutukana na wewe ukamwambia hewa Allah, Mungu akusamehe bwana. Wangapi katika sisi? Na ukisema hivyo sio unasema tu kuepusha shari, la, unasema fika kwa ndani, hajui bwana, mimi nimemsamehe bwana. Umemsamehe kikweli, sio umemsamehe uongo, sio umemsamehe kwa sababu huna njia ya kumlipizia kisasi. Ndio ile hadithi ya yule mwenzake alomrusha hela zake, kisha baadaye akamwambia mimi nimekusamehe bwana, tutakutana chini ya mkunazi siku ya Kiyama. Akamwambia nasiji. Mwingine anamwambia mwenzake na nisipokuja. Mwingine anamwambia mwenzake niongezee basi nitakupatia kule hizo unazondai na ziada utakayoniongezea, kwa istihzai. Kwa hivyo suala la kwamba umemsamehe mwenzako si kwa vile umeshindwa kulipiza kisasi kwa hivyo umeamua kumsamehe. La, Imamu Ali anasema al-afu inda al-maqdira, usamehevu wa kweli ni kule kumsamehe mtu wakati ambapo unaweza. Kama ni kumpiga unaweza, kama ni kuchukua haki yako kwa mabavu unaweza, lakini umemsamehe kwa nafsi ambayo ni safi, hiyo inaitwa ndo afu inda al-maqdira. Kwa hivyo ni wangapi katika sisi wako hivyo? Hapo ndipo ambapo tunaweza kujenga amani. Al-afu inda al-maqdira. Wewe mwenyewe utatulia, utakuwa na amani kwa sababu ushasamehe, na yule uliomsamehe vile vile ataishi kwa hali ya amani kwa sababu hatakuwa na kero na wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufunza katika Qur'ani kama tulivyosema kwamba si kila mtu ni adui kwa sababu ya mathalan kutokuwa na imani yako wewe kama Muislamu, kwa hivyo afanyiwe vita. Bali tumeona namna gani akhlaqi ndizo zinazojenga amani. Unaposema uongo mathalan, hupati amani wewe. Ule uongo utakusumbua kwa muda mrefu sana, utakuwa ni mateka wa uongo wako. In kunta kadhuban fakun dhakuran, ukiwa ni muongo kila mara utakuwa unaogopa wewe kwamba jamaa akijua itakuwaje. Kwa hivyo uongo utakufanya ukose amani wewe. Ukweli utakufanya uwe free, uwe huru, huogopi. Kwa hivyo ukisema uongo mara moja, unahitajia mara 1000 nyingine kulinda ule uongo mmoja usijulikane. Na uongo tabia yake ni kwamba ni rahisi sana yule msemaji kusahau, kwa sababu ni kitu ambacho hakina reality. Umri wako miaka ngapi ukaongeza au ukapunguza, ni jambo unaweza ukalisahau, lakini ule ukweli ambao ni umri wako huwezi ukausahau. Sasa ni rahisi sana kusema jambo, ndio wanasema njia ya muongo ni fupi. Ukasema jambo alafu likafichua ule uongo uliosema. Kwa hiyo siku zote utakuwa wewe ni muoga, hofu, kero, wasiwasi kwamba akijua huyu mke wangu nimemdanganya kabla ya ndoa, akijua hali itakuwaje? Mkuu wangu wa kazi akijua hali itakuwaje? Sitokuwa na kazi tena. Binti anasema baba yangu akijua nimemdanganya itakuwaje? Kwa hivyo unakuwa ni mateka wa ule uongo uliozungumza kwa mara moja. Kwa hivyo ukiwa ni mkweli utakuwa na amani. Ndio tukasema kwamba akhlaqi na tabia nzuri Ndiyo msingi wa kujenga amani, amani ya ndani kabla ya amani ya nje, ukashikamana na yale maamrisho yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo tunaweza kuestablish amani katika jamii. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.